Huyo. Tukisonga mbele, shirika la fedha duniani IMF limesikitikia hatua ya Kenya kushindwa kukusanya mapato iliyokuwa imelenga kupitia utozaji wa ushuru wakati wa msimu wa robo ya kwanza ya mwaka 2023 mwaka 2024. IMF sasa inataka Kenya itekeleze kikamilifu mapendekezo yaliyotolewa na Wizara ya Fedha kuongeza mapato ya taifa. Mapato kutokana na ushuru msimu huo yalikuwa shilingi bilioni 589.6 ambayo yalikosa kufikia kiwango kilichowekwa kwa mapungufu ya shilingi bilioni 79. Wito wa IMF sasa unatarajiwa kuisukuma serikali kuongeza zaidi viwango vya ushuru kujaribu kutimiza matakwa ya IMF kuhusiana na mapato ya taifa. Kwa mujibu wa mikakati ya Wizara ya Fedha ya mwaka 2024 mwaka 2025 hadi mwaka 2026 mwaka 2027, mapato zaidi yatatokana na ushuru wa bidhaa na huduma kutokana na kodi mpya za serikali kama njia ya kupanua kapu la umma.